Verse.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
So I prophesied as I commanded.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, kumbe Mungu angoji umalize.
And as I prophesied, so God not wait for you to finish.
Mungu anangoja wakati unaongea.
God wants as you speak,
Kuna vitu havitakiwi vitokee baada ya kusema.
something should not happen after you say.
Kuna vitu vitakuwa vinaendelea kutokea wakati unasema.
Something will come to happen as you continue speaking.
Siri ya andiko hili anasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
The secret, he says, so I prophesied as I commanded.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu.
As I prophesied, there was a noise.
Kuna watu Mungu anataka mnyanyuke.
Some want you to raise.
Msiseme tu Bwana wajua.
Don't say, God, you know.
Huko ameshaondoka, ameshawapa mamlaka.
God has given you authority.
Usiseme Mungu anajua atakavyonisema.
Don't say, God knows.
No, yeye anasema wewe anza kusema.
He says, you start to prophesy.
Anasema nilipokuwa nasema palitokea na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe.
As I was prophesying, there was a noise, and there was an earthquake, and the bones came together, bone to bone, bone to bone. And I looked, the sinews were there.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa tayari juu yake. Kumbe alipokuwa anasema mifupa ikaungana, na ndani ya mifupa mishipa ikatokea.
When I was speaking, the bones were connected, and there was no sinews.
Anza kusema vitu vitokee katika jina la Yesu aliye.
Speak things to happen from today.
Kumwachia Mungu sio imani, ni upungufu wa imani.
Living to God is not faith. That is a lack of faith.
Mimi nimemwachia Mungu tu hii ndoa.
You know, I've left my marriage to God.
Nimemwachia Mungu.
I've left to God.
Nimemwachia Mungu hii kazi.
I've left to God this job.
Nimemwachia Mungu huyu mwanaume.
I've left this man to God.
Nimemwachia. No, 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 no.
Hapana, hapana.
Sema anavyotaka awe.
Speak the way you want him to be.
Alafu taja sifa ambazo ni tofauti na sifa alizonazo.
And say characteristics different from what he has.
Haujanisikia kitu nasema. Kama ni mzinifu, tamka kutokuwa na uzinifu ndani yake.
If he's a fornicator, speak not to be a fornication,
Alafu unafuatilia nyuma.
and you follow.
Kama ni mwizi, tamka kutokuwa mwizi ndani yake.
If he's a thief, speak. Speak not to be a thief inside of him.
Kama ni jambazi, tamka.
If he's an armed robber, speak.
So nimemwachia Mungu. Umemwachia Mungu ili nini?
Not I live to God. Live to God, so what?
Afanyeje? Hii kazi mimi nimemwachia Mungu tu.
What can God do? All this job I leave to God.
Hii biashara nimemwachia Mungu tu.
This business I leave to God.
Nisikilize, Ezekiel alivyoonyeshwa mazingira haya, aliona haiwezekani.
Listen. When Ezekiel was shown the environment, he saw it was impossible.
Akasema, we Bwana, wewe Bwana wajua.
He said, you God, you God, you know.
Na Bwana anamwambia ni kweli najua, lakini mdomo wako una nguvu ya kufanya haya yakawa hai.
And God said, true, I know, but your mouth has the power to do these things. That you can say.
Ni nini umemwachia Mungu?
What have you left to God?
Acha uzembe, anza kusema.
Don't be lazy. Stop being lazy, start speaking.